Jamani, naomba serikali nisaidie kumkamata.
EATV ilifika eneo la msiba na hapa mtoto marehemu anaelezea alivyoshuhudia tukio la mama yake kuchomwa visu sehemu mbalimbali za mwili wake mpaka kisu kilipokatikia mwilini mwake.
Mama alikuwepo tangia asubuhi, tukapika tukala, ikafika jioni baba akaja akanipa hela nikaenda nikaemea. Akatoka akaenda huko kunywa kahawa. Tukabaki na mama, nikaivisha tukala. Akaja na rafiki yake, wakaingia mle jikoni kile chumba kile. Mama akaenda kuangalia, akasema labda tu wana mambo yao. Tukakaa tunaangalia TV. Kama mama akaniambia hivi, ambia wewe ukitaka kusinzia uniamshe tena tukalale. Maana kila siku ananiambia kama amechoka kuangalia TV ananiambia nitamwamsha tukalale. Nakuja kuzinduka mama ameshapigwa, alipigwa sana, akadondoshwa chini. Baba akatoa kisu kilikuwa kwenye mfuko wa 200 akamchoma cha kwanza. Nikaita kwa sauti, baba acha! Nilikuwa namsukuma sana, alinipiga. Nikaita mno, nikawa namzuia, ananisukuma ananikwepesha asinichome. Nikafungua dirisha hilo hapo kibarazani, nikaanza kuita, niliita sana. Funguo alikuwa anazuia mwenyewe. Akaenda akafungua mlango, akafungua mlango, akakimbia. Mama alikuwa ndivyo, akafungua mlango, japokuwa alikuwa na hali mbaya. Baba akakimbia akamwacha mama, nikaita majirani, damu zilikuwa zimetapakaa ndani, kisu kilikuwa kimekatika. Tukaita majirani wakaja, wakanisaidia, wakampeleka hospitali.
Baadhi ya majirani wanasema marehemu alikuwa mtu wa watu na alikuwa akijitoa kwenye shughuli za kijamii.
Tukio likitokea kwa mwenzia au kwa jirani, ni wa kwanza kufika na anashiriki bila shida yoyote ile. Kwa hivyo tumepoteza mpendwa ambaye alikuwa bado tunamhitaji katika mtaa wetu. Alikuwa hajawahi kutueleza sababu alikuwa ni msiri sana na mambo yake.
Aidha, baadhi ya majirani ambao hawakutaka utambulisho wao utajwe wanasema marehemu na mume wake walikuwa na migogoro miwili, mmoja wa kuuza kiwanja ambapo baadhi ya fedha marehemu alizitumia kulipa ada ya mtoto wao huku mwanaume alikuwa hataki, na mwingine ni wa kutokutana kimwili kutokana na sababu za kidaktari walizoshauriwa wasikutane kwa muda mpaka afya zao zitakapotengemaa, hali iliyopelekea mwanaume kutumia nguvu kila alipokuwa akihitaji kumuingilia kimwili. Mwenyekiti wa mtaa huo Salvatore Damiani anasema wawili hao walikuwa na migogoro ya mara kwa mara ambayo alikuwa anaisuluhisha ofisini kwake, na hapa anaelezea huenda sababu zilizopelekea kifo cha marehemu.
Lakini kilicholeta shida ni ilitokea bwana alikuwa anafanya kazi Nyarugusu, alikuwa ni mchimbaji. Kipindi yuko Nyarugusu, yule mama alichokuja, yule baba alipotoka Nyarugusu akaja ofisi ya mtaa kutoa taarifa kwamba yeye amekuta kiwanja chake kimeuzwa. Hicho kiwanja kiko kata ya Nyankumbu.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Geita Dr. Mfaume Salumu anaelezea jinsi walivyompokea, kumpatia matibabu mpaka alipofikwa na umauti.
Alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili, hasa maeneo ya tumboni pamoja na mgongoni na kifuani. Majeraha haya yalikuwa yanaonekana kuwa yamesababishwa na kitu chenye ncha kali, ambapo yalileta madhara mbalimbali katika viungo ambavyo viko ndani ya tumbo pamoja na kifua. Kwa hiyo mgonjwa huyu tulimpeleka upasuaji kwa ajili ya kupata huduma ya haraka ya upasuaji na kugundua shida ambayo imeweza kutokea ndani ya mwili, na alifanyiwa upasuaji usiku huo huo, lakini baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji baada ya masaa kama 20 hivi alifariki dunia.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Ali Kitumbu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Anasema juhudi za kumtafuta Mashaka Jeremia zinaendelea na mara atakapopatikana atafikishwa mahakamani kwa ajili ya taratibu za kisheria. Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.